Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu, akatupa mbinu zote muhimu kuelekea mechi ya kesho. Najua mechi itakuwa ni ngumu. Azam wakiwa nyumbani wanakuwa wako vizuri, kama unavyojua hawajawahi kufungwa nyumbani. Kwa hiyo tunalitambua hilo. Sisi kama wachezaji tumekaa kwa pamoja, matokeo hayajaturidhisha hivi karibuni, lakini tulikaa kwa pamoja tukaambizana mechi ya kesho ni muhimu. Kwa hiyo najua Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, pia sisi ni timu nzuri na tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo yote atakuwa vizuri uwanjani, nadhani ataibuka na ushindi. Najua mechi ni ngumu, lakini tunaendelea kuomba Mungu kupambana kuelekea mechi ya kesho tuweze kufanya vizuri.
Okay. Kuna swali kwa mchezaji? Karibu.
Mnaingia kwenye mchezo wa kesho mkiwa na pressure ya kuhitaji matokeo ya alama tatu. Kama wachezaji mmejipanga kiasi gani kwenye kuiondoa hii pressure, kwa sababu tunajua pressure ikiwa kubwa sana, lack of confidence, concentration inakosekana. Kwa hiyo mmejipangaje kama wachezaji kuendea huu mchezo ili muwe comfortable katika kuyatafuta matokeo ya alama tatu?
Naweza nikasema tumejipanga vizuri kwa sababu tunajua jinsi tulivyo, tuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo tumekaa wenyewe wachezaji, tulikuwa na vikao na wenyewe wachezaji kama wachezaji. Tunajua pressure itakuwa kubwa kwetu. Lakini pia ndo mpira uko hivyo. Mpira bila ukomavu wako unatokea kwenye pressure kama hizi. Kwa hiyo nadhani sisi pia tuna wakomavu wengi kwenye mpira, wazoefu wapo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tutaiendo kuhakikisha tunafanya vizuri. Najua mechi itakuwa ni ngumu, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu.
Okay. Kuna mwenye swali kwa mchezaji? Basi waambie fans wa Namungo kule kesho watakuwa wanaangalia, wengine waliokuwa hapa mjini, kitu gani ambacho expect kutoka kwenu na unawaahidi nini?
Kwa washabiki wetu wa Namungo wasikate tamaa, kama kocha alivyotangulia kusema, mpira ndo una situation kama hizi. Kwa hiyo wasikate tamaa, sisi bado tuko pamoja na tunajua kabisa kwamba hatujawapa furaha hivi karibuni. Kwa hiyo endelee kutuombea na sisi pia tutowaangusha, tutahakikisha tunafanya vizuri tuweze kutoka kwenye hali tuliokuwa nayo sasa hivi.
Asante.